Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Manusura wa ukatili wa kingono nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC atuma ujumbe wake kwa Umoja wa Mataifa.
Pour la Nations Unies, en tout cas, c'est
Kwa Umoja wa Mataifa kwanza kabisa nawashukuru sana kwa jinsi wanavyosaidia mashirika mbalimbali, miongoni mwao SOFEPADI. Ningependekeza kwa Umoja wa Mataifa, tunataka amani DRC. Tunaipenda nchi yetu, lakini tunataka amani.
Mais nous voulons la paix, il n'y a pas la paix.
Na leo katika kujifunza Kiswahili tunakwenda Kenya kupata ufafanuzi wa methali mla mbegu huvuna vya wenyewe. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 4 mwezi Januari mwaka 2024, siku ya kimataifa ya maandishi ya nukta nundu au Braille. Nami ni Lea Mushi ninakukaribisha kusikia tuliyokuandalia, ikiwemo mada kwa kina inayotupeleka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kusikia manusura wa ukatili wa kingono. Lakini kwanza ni fursa ya Arnold Kayanda na muhtasari wa habari.
Asante Lea Mushi. Tuanze na Mashariki ya Kati. Kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk ameeleza kusikitishwa sana na kauli za maafisa wa ngazi za juu wa Israel kuhusu mipango yao ya kuhamisha raia kutoka Gaza hadi nchi nyingine. Asilimia 85 ya watu huko Gaza tayari ni wakimbizi wa ndani, wana haki ya kurudi majumbani mwao, amesema Turk, pia akifafanua kuwa sheria ya kimataifa inakataza uhamisho wa lazima wa watu wanaolindwa ndani au kufukuzwa kutoka katika eneo linalokaliwa. Tarehe 11 na 12 Januari hii, Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ itafanya mikutano ya wazi ya kimahakama huko The Hague, Uholanzi. Kuhusiana na hali ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza, Afrika Kusini iliwasilisha maombi ya kuanzisha kesi dhidi ya Israel kuhusu madai ya ukiukwaji wa wajibu wake chini ya mkataba wa kuzuia na kuadhibu uhalifu wa mauaji ya kimbari. Na huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Radio Okapi ambayo ni ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini humo MONUSCO imesema hii leo kuwa mahakama ya kikatiba nchini humo imepokea mapingamizi mawili ya matokeo ya awali ya uchaguzi wa rais yaliyotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi tarehe 31 mwezi uliopita wa Desemba, yaliyoonyesha kuwa Rais Felix Tshisekedi aliibuka mshindi kwa kupata asilimia 73.34 ya kura. Waliowasilisha mapingamizi ni Theodori Ngoi na David H. Mpala. Mahakama ina hadi siku 10 kuanzia jana tarehe 3 ilipopokea mapingamizi hayo kutoa uamuzi. Mwisho wa muhtasari wa habari.
Asante sana Arnold Kayanda kwa kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye ni kujifunza lugha ya Kiswahili. Dr. Josephat Gitonga atafafanua maana ya methali mla mbegu huvuna vya wenyewe. Usibanduke tafadhali.
Toka New York, sauti ya
This is the news in brief from the United Nations.
2022 年新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les
Government and must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي رفيع.
UN News.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tunasonga mbele na sasa ni mada kwa kina. Ukatili wa kingono vitani ni jambo linalokumba wanawake na wasichana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Wanapobakwa na kupewa ujauzito, wengi wao hukosa pa kukimbilia kusaka msaada wa kiafya na kisaikolojia. Julienne Lusenge, mshindi wa tuzo ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu kwa mwaka 2023, kwa kutambua hilo, mwaka 2000 alianzisha SOFEPADI, shirika la kiraia la kusaidia wanawake na watoto waliokumbwa na ukatili wa kingono na ubakaji. Takribani miaka 23 sasa, mafanikio yanaonekana kama anavyosimulia George Musubao alipofika makao makuu ya shirika hilo. Kwako George.
Niko ofisi ya SOFEPADI hapa Bunia, mji mkuu wa jimbo la Ituri, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC.
Nafanya biashara ndogo ndogo nyumbani kwangu
Je fais des petits commerces tels que je vends des bijoux ainsi que des braises à la maison.
kama vile biashara ya vito na mkaa.
Nikamuuliza kulikoni amefika hapa ofisi ya SOFEPADI.
Je suis venue à la SOFEPADI suite à j'ai traversé des situations difficiles à un moment donné, raison pour laquelle et ces rebelles, on les appelait des ADF NALU.
Nimefika hapa SOFEPADI kutokana na magumu yaliyonifikia. Nilitekwa nyara na waasi wa ADF NALU.
Et ces gens, ces hommes m'ont apporté dans la forêt.
Waasi hawa walinipeleka msituni mimi na wenzangu. Tulikuwa wengi sana.
Nous étions nombreux avec les autres et dans notre propre famille, nous étions quatre, deux garçons et une fille sont tués par ces hommes à ma présence.
Kwenye familia yetu tulikuwa wanne, ambapo wavulana wawili na msichana mmoja waliuawa mbele yangu.
Et moi, j'étais restée seule.
Nilibakia peke yangu na niliishi msituni.
Et je vivais dans la forêt. Là, dans la forêt, j'ai beaucoup souffert pendant presque 4 ans.
Nilipitia machungu mengi sana kwenye kipindi chote cha miaka 4 katikati ya waasi hao wanaume.
Entre les mains de ces gens-là, il n'y avait pas moyen de s'échapper entre les mains de ces gens.
Hakukuweko na njia ya kutoroka. Hatukuwa na kitu na maisha yalikuwa ya kifukara. Kuna wakati wiki ilipita bila hata kula kitu chochote.
J'allais faire même presque une semaine sans manger.
Siku moja isiyo na jina, mambo yakabadilika.
C'était un bon jour que Dieu a fait grâce, je peux dire.
Ilikuwa ni siku nzuri ambayo Mungu alituonea huruma, kwani baada ya mfululizo wa mashambulizi nilijikuta niko peke yangu msituni, kwa sababu tulikuwa tumesambaa huku na kule.
Suite à plusieurs attaques, et je m'étais trouvée un jour seule dans la forêt parce que nous nous... Et moi, je m'étais retrouvée seule dans la forêt, raison pour laquelle c'est dans ce sens-là que je m'étais échappée entre les mains de ces hommes.
Nikadhani nimetoroka, lakini wakati bado niko msituni nililazimishwa kuishi na mwanaume wa kundi la waasi la ADF awe kama mume wangu.
Et quand nous étions dans la forêt, comme je suis venue à j'ai vécu des grandes sœurs. Et là, après, on m'avait distribué, je peux dire que j'ai été sortie avec quand j'étais déjà enceinte.
Alinipatia ujauzito, lakini baadaye nilifanikiwa kutoroka nikiwa na ujauzito wake.
Baada ya kutoroka msituni ukiwa na ujauzito, ulifikaje hapa SOFEPADI?
Dans cette situation difficile, quand je m'étais retrouvée, dans ma famille,
Katika mazingira hayo magumu, baada ya kurejea kwenye familia yangu, tulikuwa na rafiki ambaye alifika kutufariji, na tulipomsimulia kisa chote kilichotupata, alitueleza kuhusu shirika hili la SOFEPADI ambalo husaidia watu waliokumbwa na masaibu kama yangu, na ndio sababu familia yangu ilinileta hapa.
il y avait un ami qui était qui était venu dans notre foyer la condoléance. Et cet ami, quand on l'avait vu, raison pour laquelle m'a amené ici à la SOFEPADI.
SOFEPADI husaidia manusura wa ukatili wa kingono ikiwemo wale waliobakwa kwenye mazingira ya vita, na bila shaka walikupatia msaada.
Effectivement, quand nous étions arrivés à la SOFEPADI, la SOFEPADI nous a bien accueillis avec deux mains et on a expliqué tout ce qui nous est arrivé.
Mara tulipowasili tu hapa, walitupokea kwa mikono miwili. Tulielezea kila kitu kilichotufika na walijitahidi kwa kadri ya uwezo wao. Jambo la kwanza, walinifanyia uchunguzi baada ya kuona hali mbaya niliyokuwa nayo.
Et la SOFEPADI a fait du mieux. La première des choses, la SOFEPADI m'a fait vraiment l'état dans lequel j'étais malnutritique.
Nilikuwa na utapiamlo na wakati huo huo mjamzito. SOFEPADI walinichunguza afya yangu bila gharama yoyote.
Et j'avais la malnutrition, ainsi de suite. Et j'étais enceinte. La SOFEPADI m'a fait d'abord général gratuit.
Walinielekeza pia kwa mtaalamu wa saikolojia ambaye alinipokea vizuri na tulizungumza sana.
Et de là, la SOFEPADI m'a dirigé encore dans le bureau de la psychologue.
Taratibu ujasiri ukaanza kunirejea. SOFEPADI wamenisaidia mno.
Et là, j'ai trouvé le temps de parler dans le bureau du psychologue.
Pindi nilipokuwa na changamoto za kujifungua, walinifanyia upasuaji na kusimamia matibabu yangu ambayo waligharimia, na vivyo hivyo mahitaji ya mtoto wangu.
Il m'avait bien accueilli aussi avec beaucoup de gentillesse. On avait beaucoup parlé. Et petit à petit, j'ai commencé à avoir quand même le courage et à la maternité de la SOFEPADI.
Wiki nzima nilisalia kwenye wodi ya wazazi kwa ajili ya uangalizi.
Huduma hii ya uangalizi haikuishia hapa, kwani Neema anasema.
Après cela, quand j'étais rentrée à la maison, il m'a appelé encore.
Na hata niliporejea nyumbani, waliniita ili nije nichukue kiasi cha fedha kwa ajili ya kujikimu na kununua sabuni ya mtoto.
Il y a un tiré pour nous nous donner quelque chose que vous allez vous débrouiller avec pour le savon du bébé.
Walinipatia pia kiasi kidogo cha fedha kwa ajili ya kuanzisha shughuli ya kiuchumi, na ni kwa fedha hizo nikaanzisha biashara.
Ils m'ont remis. Je me suis fait des petits commerces grâce à la SOFEPADI.
Nashukuru sana SOFEPADI.
Nikamuuliza Neema, una ujumbe gani kwa Umoja wa Mataifa?
Pour la Nations Unies, en tout cas, c'est
Kwa Umoja wa Mataifa, kwanza kabisa nawashukuru sana kwa jinsi wanavyosaidia mashirika mbalimbali, miongoni mwao SOFEPADI. Ningependekeza kwa Umoja wa Mataifa, tunataka amani DRC.
Et dans laquelle SOFEPADI.
Tunaipenda nchi yetu, lakini tunataka amani.
Mais nous voulons la paix, il n'y a pas la paix. Et à cela, nous, nous sommes de la province de l'Ituri. Ici en Ituri, là où nous sommes, il n'y a pas en tout cas la paix.
Sisi tunatoka jimbo la Ituri hapa ambako hakuna amani. Tunataka hiyo amani jimboni kwetu.
La paix dans notre province de l'Ituri, que la Nations Unies, avec notre gouvernement, puisse vraiment pareil, nous voulons que la Nations Unies puisse nous soutenir, nous aider d'une manière comme ils ont fait, ils ont toujours fait à travers la SOFEPADI.
Tunataka Umoja wa Mataifa na serikali ya DRC warejeshe amani. Kunapokuweko na shida kama ambazo nimepitia, tunataka Umoja wa Mataifa uweze kutuunga mkono na kutusaidia kama ambavyo imekuwa ikifanya kupitia SOFEPADI.
Shukran sana George Musubao na zaidi SOFEPADI kwa usaidizi kwa Neema na wengineo wakumbwao na masahibu kama hayo. Na sasa ni wasaa wa kujifunza Kiswahili. Mchambuzi wetu Dr. Josephat Gitonga kutoka Kenya, ambaye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Nairobi kwenye kitivo cha tafsiri na ukalimani, anafafanua methali isemayo mla mbegu vuna vya wenyewe.
Mla mbegu huvuna vya wenyewe. Ni methali inayotupa maana kwamba ikiwa mkulima atashindwa kuhifadhi mbegu na akazitumia kama mlo, basi wakati wa upanzi hatakuwa na chochote wakati huo, na itambidi wakati wa kuvuna vilevile akose cha kuvuna. Hili litampelekea babaya, kwa sababu ataona vya wengine vinaendelea kunawili mashambani, akavitamani, na kwa vile amekosa vyake, ikawa fikra zake zinampelekea kwenda kuiba na kuvuna vya wenzake. Hili litamsababishia masaibu ambayo yanaweza kusababisha hata kifo. Ni methali inayotufundisha kwamba tuwe watu wa kuhifadhi yanayotegemewa kesho yake. Hata tuwe na matatizo yapi, akiba haiozi na itakuja kutuokoa wakati tuna matatizo. Tamaa ya leo isije ikatufanya tukose yale ya kutusaidia kesho yake. Tuwe watu wa kuelewa tupande nini, tule nini na tuvune nini, kwa sababu mtu huvuna alichopanda.
Ama hakika tujifunze kuhifadhi mbegu. Shukran sana Dr. Josephat Gitonga kwa ufafanuzi huo. Basi nami sina budi kuishia hapa, kwani wahenga walinena kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Tukutane tena Jumanne ijayo kwa mada nyingine kwa kina, lakini kwa sasa kumbuka kupakua app yetu HabarizaUN kwenye Play Store na Apple Store, na unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa X jina ni hilo hilo HabarizaUN. Mimi ni Lea Mushi, na kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili na kutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.